Pengine kuku wako wanahara mharo wa rangi ya ugoro au mharo wa damu na hujui ni ugonjwa gani huu. Katika somo la leo tunaenda kufafanua aina ya ugonjwa huu ambao ni hatari na unashambulia vifaranga na kuua mpaka asilimia 40, lakini pia unashambulia kuku wakubwa na unasababisha kuku kushindwa kutaga. Huu ni ugonjwa unaoitwa coccidiosis.
Ni ugonjwa unaosababishwa na protozoa wanaoitwa oocyst wanaopatikana katika unyevunyevu, lakini pia wanapatikana katika kinyesi. Ni rahisi sana kuidhibiti coccidiosis na ni rahisi sana kuitibu.
Ipo kiboko ya ugonjwa huu ambao ni dawa ya asili na ni dawa inayopatikana katika mazingira ya kila siku. Karibu uweze kuifahamu kwa undani. Fuatilia somo hili mpaka mwisho, tutakuonyesha jinsi ya kuandaa na jinsi ya kutibu na kukinga vifaranga pamoja na kuku wakubwa walioathirika na ugonjwa wa coccidiosis na wale ambao bado hawajaathirika na ugonjwa huu. Karibu sana katika somo la leo.
Coccidiosis ni ugonjwa unaosababishwa na protozoa wa phylum Apicomplexa. Hawa ni wadudu ambao wanasababisha ugonjwa wa coccidiosis ama kuhara damu, na wadudu hawa hushambulia mfumo wa umeng'enyo wa chakula kwa kuku na hushambulia utumbo mwembamba pamoja na utumbo mpana, hivyo kusababisha kuku kuwa na dalili za kuhara damu ama kuharisha kinyesi cha ugoro. Coccidiosis husababishwa na uchafu ambapo wadudu hawa huzaliana katika uchafu, hasa hasa kinyesi cha kuku pamoja na maji ama unyevunyevu ambao ni mchafu. Katika siku ya leo tunakuletea mmea huu ambao ni mpapai. Mmea huu ni kiboko ya mharo wa damu ama mharo wa ugoro katika kuku. Ili kuandaa, chukua majani mabichi ya mmea huu wa mpapai ya ponde ponde na uyalainishe kabisa, kisha uyaloweke kwenye maji kwa muda wa masaa 12. Mara baada ya hapo, chukua hayo maji uwapatie kuku wako wanywe kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7. Utakuwa umewatibu dhidi ya ugonjwa huu wa coccidiosis ama kuhara damu, lakini pia utakuwa umewakinga dhidi ya maradhi hayo. Lakini pia mmea huu wa mpapai una vitamini nyingi na unakinga magonjwa mbalimbali. Lakini katika video hii pia tutakuonyesha namna ya kudhibiti ugonjwa huu wa coccidiosis endapo umeingia katika banda lako la kuku na umeathiri kuku wengi, hasa hasa kuku wanapoonyesha kuhara damu ama kuhara mharo wa rangi ya ugoro. Tutakuonyesha pia antibiotics ambazo zitatibu ugonjwa huu kwa haraka endapo tu utakuwa umeshashambulia kuku wako kwa kiasi kikubwa, kana kwamba ugonjwa huu hauwezi ukadhibitiwa kirahisi na dawa ya aina yoyote ile. Lakini dawa hii tuliyokuonyesha ya mpapai ni dawa ambayo ni madhubuti na inaweza ikatibu kabisa kuku dhidi ya ugonjwa huu wa coccidiosis. Lakini pia tunakuonyesha dawa hii ambayo inaitwa Amprolium, inakinga kuku dhidi ya ugonjwa huu wa coccidiosis. Lakini pia dawa zingine ni Anticox pamoja na Ganadic.